Na mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yako uendelee kujifunza kutumia miti. Leo somo letu la leo nimekuletea vitu hivi vifuatavyo. Kwanza kabisa kwa wale ambao walikuwa wanataka kujua mti wa ule mpapatika. Mpenzi mtazamaji, basi picha hii unayoiona hapo nimekuwekea, huo ndio mti unaoitwa mpapatika. Kwa huku sehemu niliopo nilijaribu kuutafuta, lakini kutokana na nilivyokosa sehemu kule uliopo, nilimpigia simu na nikamwomba apige picha anitumie ili niweze kuwaonesheni wote muweze kuuona vizuri, muweze kujifunza. Natumaini mmeuona vizuri na mmesha ujua. Huo mti unaoona hapo ndio mpapatika wenyewe. Na tuendelee katika somo letu la leo. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea mti huu ni mdizi, unaitwa midizi. Hii ni midizi hapa unayoiona hapa ni midizi. Midizi hii ina kazi nyingi sana, hasa hasa hili limidizi lina kazi nyingi kweli kweli, lakini leo nitakuonesha kazi hizi chache. Leo nataka nikuoneshe kutengeneza dawa yako nzuri ya kuoga ambayo hii itakusababisha nyota yako iwe vizuri kabisa, mambo yako yataenda sawa na watu watakupenda. Cha kufanya itatakiwa uje katika mdizi wako, utachimba mizizi ya mti wako wa mdizi, au tunaita kwa jina lingine wanaita mgomba, au kwa wale ambao hawajui kabisa tunasema huu ni mti wa ndizi. Zile ndizi zile zinapopatikana ule mti wake ule, basi wewe utachukua ule mti wake wa ndizi, kisha ule mti wa ndizi unachukua mizizi yake. Ukishachukua mizizi yako hiyo unaikwangua, ukishaikwangua unaikausha. Ukishakausha, ukimaliza utakuja kwenye mti mwingine. Mti wenyewe ni huu hapa. Mti huu hapa ni kadogo sana, bado akajakuwa vizuri, lakini unaitwa mpapai. Na unaitwa mpapai, nadhani mnaujua vizuri sana. Na kwa wale ambao hawaujui kabisa, ni ule mti ambao unatoa matunda mazuri kabisa yanayoitwa mapapai. Basi cha kufanya utachukua pia mizizi yake. Ukishachukua mizizi yake ile utaikausha. Ukishaikausha juani, unaikwangua, unaikausha, unatengeneza unga, unachanganya na unga wako. Baada ya hapo pia utatafuta kitu kingine ambacho ni pilipili kichaa ile. Utachukua pilipili kichaa, utachuma maganda yake, yale maganda. Kuna watu wengine hawajanielewa vizuri hapo. Maganda yake namaanisha, kwa mfano huu ndio mpilipili kichaa, basi wewe utachuma haya hapa. Haya ndio maganda yake. Kwa hiyo utachuma haya maganda yako machache pale kutokana na wingi wa dawa yako unayotaka uitengeneze, na yenyewe utayakausha vile vile. Ukishayakausha ili kuongezea sasa dawa yako iwe kali zaidi au iwe nzuri, utakuja utafute na lile ua la mti wa maboga, wa maua la msusa. Ua hilo kuna watu wengine hawalijui. Basi ngoja nikuonesheni. Ni hili hapa unaloliona hapa hivi, ua lenyewe ndio hili hapa. Utakuja kwenye nanilii misusa, utatafuta ua hili hapa hili, utalichukua na lenyewe utalifinya finya. Ukishalifinya finya utalianika.
Ukishalianika vizuri hapo, tayari dawa yako imekamilika. Cha kufanya utachanganya vitu vyote hivyo. Utachanganya vitu vyote hivyo. Haya, ukishachanganya unga wako wote huo, basi utaweka kwenye chombo maalum. Baada ya hapo, unahifadhi vizuri kabisa. Dawa hiyo utatumia, utakuwa unaoga asubuhi na jioni. Unaoga asubuhi na jioni. Ikiwa kama unataka labda kwenda kukutana na mtu fulani, mkazungumzie mambo fulani, unaweza ukaoga asubuhi, nyingine ukapaka kwenye mafuta, mkaenda kuzungumzia, basi mambo yenu yataenda vizuri sana. Ikiwa kama unataka kwenda kufanya biashara yako, basi unaoga ile asubuhi, nyingine unapaka kwenye mafuta, basi unaenda kwenye biashara yako, siku yako itaenda vizuri sana. Ikiwa kama unataka pia kwenda kufanya jambo lolote lile na unahitaji siku hiyo iwe na bahati, basi wewe cha kufanya utaoga na utapaka. Dawa hii ni nzuri sana. Dawa hii inakusababisha uishi vizuri tu na watu. Yaani wewe utakuwa unaishi vizuri na watu, hamna atakaye kuchukia. Majambo yako utakayoanzisha yatakwenda vizuri, yatakwenda sawa kabisa, wala hayatakuwa na shida. Yaani inakusababishia amani, furaha, upendo, pia nyota yako inakuwa imependeza. Pia ukisema uoge mfululizo, we unaoga tu kila siku, basi na maisha yako pia yatakuwa hivyo hivyo kama ulivyooga, mambo yatakuwa yanaenda sawa kabisa. Dawa hii hatusemi sijui labda uoge siku tatu, hii unaoga inafanya kazi siku hiyo hiyo. Kesho yake tena unaoga unapaka, inafanya kazi siku hiyo hiyo. Kwa kazi yoyote yako unaweza ukatengeneza ukaweka ndani. Ukawa unaoga siku tatu unatulia tena. Unafanya mambo yako, ukiona mambo kama yanayumba yumba, unaoga tena, ingine unapaka, basi unaendelea kufanya mambo yako. Hii inasaidia sana. Kwa sababu tukiangalia kwamba ule unga tu pekee, unga wa mizizi ya mgomba unafanya kazi hiyo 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 niliyoitaja hapo, kwamba yani inasababisha mambo yako yaende sawa kwa siku hiyo utakayooga na utakayopaka siku hiyo hiyo. Pia ile mizizi ya mti wa mpapai kama huu hapa, ila sasa zenyewe zinakuaga mikubwa na yenyewe inafanya kazi hiyo hiyo. Pia na ile majani ya pilipili na yenyewe yanafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo ukichanganya hapo itakuwa na nguvu sana. Kuna baadhi ya watu wanajua tu kutumia mmoja mmoja hapo, au kuna watu wengine wanaonisikiliza hapa sasa hivi wanajua kutumia zote hizi, lakini wanajua kutumia mmoja mmoja. Sasa nyinyi ambao mnajua kutumia zote hizi, nawapa siri nyingine hii. Ukizichanganya zitakuwa na nguvu zaidi, yani zitakuwa zinapiga kazi ambayo yani ni kwa uhakika. Hata kama labda unaenda kukopa deni, eti kukopa deni, samahani. Hata kama labda unaenda kukopa, maana kukopa deni si utabaki unadaiwa. Hata kama unaenda kukopa, basi oga dawa yako hiyo, nenda kakope, utapewa pesa yako vizuri. Hata kama labda unataka uandikishwe sehemu fulani, unaenda kuomba labda na wewe upewe nafasi pale, basi unaoga dawa yako. Mambo mengi tu, ya shida yoyote utakayo izungumzia pale kwenye kuoga. Jinsi ya kuoga dawa nadhani mnajua. Hii dawa hii itapiga kazi vizuri sana. Pia na hata lile ua la nani, ua la mesusa au ua la majani ya maboga lile, na lenyewe pia linafanya kazi nzuri sana kuhusu masuala ya bahati bahati haya. Ndio maana nimekuambia na lenyewe ulichanganya, linahusika na masuala ya bahati bahati. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, like, comment. Karibu katika video nyingine. Ila kwa wale ambao walikuwa wanautaka mpapatika, basi ndio picha hiyo nilioiweka mwanzoni hapo, basi huo ndio mpapatika. Kama haijaonekana vizuri, Basi nimeiposti, angalia hapo chini kwenye comment nimeiweka hapo. Hiyo ndo mpapatika. Asante.